Isowe.
Isowe. Nani?
Ni technician ambaye nilikuwa nasimamia kazi pale.
Eti mradi umefikia?
Mradi sasa hivi utekelezaji uko kwenye asilimia kama 92, kwa maana kwamba toka uanze kutekelezwa ile miradi ambayo structure ambazo zitakiwa ziwepo zimeshajengwa nyingi, kama matenki mnavyoyaona hapa. Kuna tenki hili la cubic mita 100 imeshakuwa tayari, kwa hiyo na mashine zimeshafungwa, maji yanapelekwa katika kijiji cha Litipu sasa hivi pale huduma inapatikana, na pale matenki yote yameshajengwa pale yamekamilika. Kuendelea kwenye miradi nani kijiji kinachofuata cha Nyangamara tayari na ukaunga tayari.
Na kwenyewe imejengwa Hapana. Siwezi nikakubali. Watu wangu mimi wanahangaika. Mradi kila siku mlichokuwa mnalalamikia pesa, pesa nimehangaika mmepata. Halafu mnaniambia mnaagiza mitambo gani ya kuagizwa mwezi mzima? Generator. Unajua nyinyi rafiki yangu, mimi mpole sana lakini mwendo huu siwezi kukubali. Huu mradi unanitesa sana mimi, usipoisha mimi nahangaika. Na mimi simpigi mtu mpaka nimwambie. Nimewaambieni nitawapiga. Kwa hiyo waambieni na wakubwa zenu, sijawasameheni. Bungeni nitawapiga. Kuna kampuni moja ya hovyo inafanya kazi Mtama. Isipewe kazi popote. Haiwezekani. Sasa mimi nafanyaje? Ili mimi wale wananchi wanielewe lazima mimi niwapige nyie. Kabla hawajanizamisha mimi niwazamishe nyie, si ndio? Hapana fikia hapo. Bomba zile pale za nani?
Sio za
Zile ni za nani?
Umeanzia hapa.
Zile ni za nani ndio ninauliza?
Hapa Chemchemi za Mtwara huko.
Mimi siwasemei watu wa Mtwara. Oya, mambo vipi?
Safi mheshimiwa, vipi?
Maji yenu yanaondoka hapa, mna inakuwaje?
Kawaida tu, si huduma ya jamii.
Kwa hiyo mmeruhusu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief, vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.